Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba imempendeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa NEC kupendekeza jina la Mzee Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama, na naamini hapa atakuwa amepata kura 100%. Moja, sisemi tu kwa sababu ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, mimi natokea Tarime, anatokea Bunda, wote ni watu wa Mara, lakini nasema tu kwa moja ni kwamba ni mtu ambaye pamoja na kwamba umri wake umeenda, lakini alikuwa anaonyesha kwamba bado akili yake ipo timamu. Ni mtu ambaye amekuwa na msimamo thabiti na mtamshuhudia katika vyombo mbalimbali akiwa anapokuwa anajenga hoja. Ukimwona umri wake unaona ni mtu mzima, lakini ukimsikiliza hoja zake ni kama kwanza umri ni kijana. Kwa hiyo mapendekezo ambayo yamekuja kwenye mkutano mkuu huu ambao naona kwa dalili njema wajumbe wote wameunga mkono ni kuashiria kwamba amekuwa mtu imara, mtu muhimu, na kwa kuwa mwaka huu pia ni mwaka kwenda kwenye uchaguzi, tunahitaji mtu ambaye ataweza kumsaidia mwenyekiti wetu kujenga hoja na kunadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi pasipokuwa na shaka. Ana uzoefu ndani ya chama lakini pia na ndani ya serikali, na ni msomi ambaye hatuwezi kumtilia shaka katika jambo hilo. Kwa mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwamba tumepata mtu ambaye si kwa sababu anatoka mkoa wa Mara, hapana, ni kwa sababu yeye mwenyewe anajitambaisha na uwezo wa kutosha kuweza kusimama nafasi hiyo, na nafasi imepata mtu atamsaidia Mheshimiwa Rais na mwenyekiti anapo.
Upande wa pili wamesema wanataka kuchagua mwenyekiti mwenye power na anaye siasa ngumu. Unaonaje upande wa pili ulipotoka kule na mzee Wasira?
Sasa kwa sababu tumeniuliza, ngoja kujibu. Bahati nzuri nauliza mtu ambaye amekuwa nao kwa muda mrefu. Pale hakuna uchaguzi, kule kuna mauzauza. Hapa kinachotakiwa ni kwamba makamu mwenyekiti haendi kupigana ngumi. Huyu ni mtu ambaye tunataka akae kwenye vikao, aendeshe vikao vya Chama cha Mapinduzi, wagombea wa CCM wakatendewe haki. Unamsikia Mheshimiwa mwenyekiti amesema kwamba wale ambao wanapita pita majimboni na hasa watoa rushwa, mzee Wasira mikono yake ni misafi sana. Amekuwa mara zote akipinga mambo ya rushwa na uonevu. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye atakalia kiti kushauri. Huyu ni mwenyekiti ambaye ataenda kwenye mikutano ambayo imeandaliwa. Sisi hiyo kazi ya nginja nginja vijana wake tupo, tutafanya kazi hiyo. Tupo wabunge wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana kuna Dr. Nchimbi kama mwenyekiti wa secretariat, wapo kina Amos Makalla, wapo kina John Mongella, wapo kina Gavu, wapo kina Dimwa na wengine wako wengi wa kufanya ile. Hapo tunataka kufanya maamuzi magumu ya ndani ya chama. Nani msaidizi wa mwenyekiti? Ndio amekaa pale mzee Wasira. Tunapoenda kuandaa mikutano, mzee Wasira haendi kuandaa mikutano. Tutaandaa sisi kwenye majimbo yetu. Kuna wenye viti wa mikoa, kuna makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya. Kwa hiyo sisi hatuhitaji watu wa design ile. Wale wasubiri mwenyekiti, makamu mwenyekiti anapatikana, tutakutana katika hoja mbalimbali. Ni mtu ambaye atazungumzia nchi, mtu ambaye atawaeleza Watanzania tulipotoka tangu enzi za TANU mpaka leo tunapoelekea. Kwa hiyo ndio mambo tunatarajia sisi.
Amna leo ungekuwa Chadema ungemuunga nani mkono?
Wapi?
Ungekuwa Chadema amna ungemuunga nani mkono?
Mimi ningekuwa mtu wa Lissu, ni sio muongo.
Kwa nini?
Ukitaka mwenyekiti wa Chadema ni Tundu Lissu, ukitaka mauzauza nenda kwa Mbowe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.